Kithure Kindiki.
An year after being sworn in,
I assume as Deputy President of the Republic of Kenya.
Deputy President Kithure Kindiki is at the center of political discussion following remarks by ODM Secretary General Junet Mohamed backing Wycliffe Oparanya for the Deputy President position.
Waseme UDA walete rais na ODM walete deputy president. Sisi tutapeleka kwa soko Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Comments have sparked debates over possible shift within the broad-based government. However, Kindiki has maintained that the inclusion of ODM leaders in the government does not mean he will be replaced, insisting that he remains focused on serving Kenyans.
Kwa hivyo hii serikali muache mchezo. Hii ni serikali yetu, hatutoki, tunang'ang'ana hapa. Najua tumeongezeka, kina Oparanya wamekuja, wamekaribishwa, lakini hatutoki, hatuwezi waondokea. Tutang'ang'ana tukiwa hapa ndani, kwa sababu hii ni serikali yetu. Na hapo ndio tulisema, wiko ndugu wengine wetu walikuwa wanasema tuondoke, mimi nikakataa. Nikasema hatuwezi, because you don't build a house, complete it, furnish it, and then you abandon it. Alafu unaenda kuishi msituni.
As political alliance continue to change, Deputy President Kithure Kindiki is seeking to reassure his supporters that his position remains secure, even as discussion around future leadership continues to dominate the political space. Reporting for Tastv, my name is Emily Kimani.